Jamaa na marafiki walifika kwa wingi kujua hatma ya wapendwa wao.
Tonga amefariki.
Simanzi iligubika wale waliofahamishwa kuhusu vifo vya wapendwa wao.
Kwa hivyo kufikia saa hii sioni kama nitasoma, na hata wale wadogo zangu ambao ndo wako high school sijui kama Mungu atatoa njia gani mpaka wasome.
Kufikia sasa ametuacha, tunasikitika. Ni kijana mdogo ambaye bado ameacha watoto, familia ambayo inamtegemea. Yaani kwa ufupi sisi kama familia tumebaki tukidangana, tunasikia uchungu.
Ajali hiyo iliyotokea kwenye barabara kuu ya Malindi kuelekea Mombasa ilisababisha vifo vya watu 15 huku wengine 14 wakijeruhiwa vibaya. Walioshuhudia mkasa huo walisema dereva wa basi lililokuwa likielekea Garissa alijaribu kupita gari lingine lakini akashindwa kulithibiti basi hilo na kugongana ana kwa ana na basi lingine. Aidha, baadhi ya wakazi wa eneo hilo walisema ujenzi wa barabara unaoendelea katika eneo hilo umetatiza usafiri kwa miezi kadhaa.
Mimi nataka kontrakta ambaye ako katika site hii ya kutengeneza hiyo barabara to be held responsible.
Kando kumelimwa, kuna nafasi kubwa ambayo mtu hawezi kunini kuhepa.
Watumalizie barabara, wasituletee ukokoro, hatutaki watu wetu kufa.
Akithibitisha mkasa huo, kamishna wa kaunti ya Kilifi Kutswa Olaka alionya waendeshaji magari kwenye barabara hiyo kuwa waangalifu zaidi. Matamshi yaliyoungwa mkono na kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Nelson Tait, ambaye alisema kasi ya magari imesababisha ajali nyingi kwenye barabara hiyo.
Wao waangalifu. Kama wangekuwa waangalifu hatungekuwa na hii ajali ya leo.
Wakuwa waangalifu, wawaje overspeeding. Sababu kama haingekuwa hiyo pasi haingekuwa na speed, tunafikiria hainge lose control ikuje igonge hii minibus.
Mili inahifadhiwa katika hospitali kuu ya Malindi.
A great challenge on our part to handle such a big crowd. We are used to seeing 20, 50 people at a time. But right now we have, from my estimates, we have almost 1,000 people around, both at the casualty and also here at the mortuary.
Na katika ajali nyingine, mtu mmoja alifariki papo hapo na wengine wawili wakafia hospitalini. Ajali hiyo ilitokea leo alasiri kwenye barabara ya Nyamasaria ya kaunti ya Kisumu. Dereva wa lori lililokuwa limebeba miwa kutoka Nyamasaria akielekea kampuni ya sukari ya Kibos alipoteza mwelekeo huku lori hilo likiteleza kutoka barabara ya juu na kuangukia magari yaliyokuwa yameegeshwa barabarani. Dereva wa lori hilo alifariki papo hapo. Akithibitisha mkasa huo, kamanda wa polisi eneo la Kisumu Mashariki James Musimbi alisema uchunguzi unaendelea.
We need to collaborate with the Kenya National Highways Authority to see how they can be able to consider redesigning or making improvements to avoid further accidents occurring.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo hawajafurahia mchoro wa barabara hiyo inayopita juu, wakisema eneo hilo ni kitovu cha ajali.
Tunasema hii barabara itengenezwe, hii flyover tupate vile tunaendeza. Inafanya sisi tusiendeze magari hivi tunaona hapa.
Tuko na huzuni sana vile tumepoteza watu wetu. Tunaomba serikali ishughulikie njia. Jujuzi ndo mtu wa pikipiki alianguka akakufa, haijamaliza hata wiki. Sasa leo tena accident nyingine.
Mili imelazwa hifadhi ya hospitali ya matibabu maalum ya Jaramogi Oginga Odinga. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.